Niza kumbe sadaka. Sadaka yino yene yo dai.
We Doris. Jamani. We Doris. Jamani.
Sadaka yangu. Pokea sadaka. Pokea sadaka yangu kabisa. Imalize kabisa. Malize kabisa.
Doris. Halo. Haraka naomba uje kwangu. Ndio. Na mgonjwa tafadhali usiniulize. Njoo. Nitakuja kukwambia huku huku.
Hayo ndio aliweza kunikuta.
Pole sana kwa aliyokukuta. Lilian, naomba usikate tamaa mapema. Tambua kwamba kuna maisha baada ya hayo. Cha msingi naomba tuongozane twende nyumbani.
Oya, najua kabisa kwamba kwa umri huo uliokuwa nao kwa sasa hivi, kama auishi na brother yako, basi sister, penginevyo ni mmeo. Inakuwa vipi tena unichukue mimi nipeleke huko maskani mwanangu, si utakuwa unazingua?
Kuhusu hilo ondoa shaka, kuwa na amani. Penye mimi nakaa pana amani zote, furaha, upendo. Utapokelewa na utaishi vizuri. Sio kwa mazingira hayo unayoishi dalili. Tambua ya kwamba wewe ulikuwa msomi mzuri, ukishika namba 2. Yaani hata matokeo yako ya nyuma yalikuwa ni mazuri, lakini sijapenda mazingira ya dada. Naomba twende nyumbani.
Sio kwa sasa hivi. Mimi hapa ni kama maskani, yani. Muda mwingi napatikana mazingira haya. Kwa acha nikae nifikirie, afu ile nitakujulisha, au sio?
Hapana Lilian, siwezi kuacha mazingira haya. Naomba tufike nyumbani ukapaone. Angalau ukae hata siku ngapi ulizie.
Basi fresh. Mimi naenda ile kupaona, afu kama tendana napo ndakaa. Kama sitopaweza, mimi nitarudi zangu kitaa, au sio?
Sawa.
Okay, fresh.
Maliza sadaka yangu yote. Saizi kazi moja tu. Na maro mlimo.
Malo mlimo, sadaka yangu imekubali. Imekubali sadaka yangu. Saizi naenda kumaliza kila kitu. Kila kitu namaliza. Sadaka yangu imekubali.
Doris! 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 Mwanangu.
Imekubali, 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 imekubali. Asante baba. Asante baba kuja kunielekeza jinsi ya kufanya, kuja kumaliza mizimu yangu yote, kuja kumaliza. Nimemaliza kila kitu. Kafara yangu nimeshafanya sasa hivi. Na malo mlimo. Na malo mlimo wa udaye. Hey, nikutafuna tu. Yaani saizi. Tambiko langu limeisha.
Mamdogo, huyu hapa ni rafiki yangu, anaitwa Lilian.
Be,
Tumesoma naye shule ya msingi kijijini kwa bibi. Bahati nzuri au mbaya, leo hii katika tembea tembea zangu huko mjini nimekutana naye. Na kwa mazingira niliyomkutana nayo sio mazuri kwa mtoto wa kike kuishi. Kwa hiyo nikaona sio vyema nije naye hapa nyumbani. Pia ni kama ndugu yangu. Maana ndo alikuwa dada mkuu shuleni. Na hata ndugu zake wote nawafahamu. Lilian, huyu hapo ni mamangu mdogo ambaye amenilea tangu mamangu alipofariki. Mpaka sasa namchukulia kama mamangu. Naomba umheshimu.
Fresh, haina noma.
karibu binti yangu.
Asante bi mkubwa. Ninashukuru sana kwanza kwa kunipokea. Nashukuru sana bi mkubwa.
Mamdogo,
Be,
naomba utavumilia kwa matatizo alionayo.
matatizo gani tena yaliyomkuta?
Kipindi yupo kijijini alipomaliza shule, alichaguliwa mwanaume wa kuolewa naye, ambaye mwanaume huyo analingana na umri wa babake. Ndio kilichomfanya kutoka kijijini kuja mjini. Kwa tangu hapo alipofika huku mjini, makundi aliyokuwa nayo sio mazuri kwa mtoto wa kike, na kucheki umri bado tunaendana. Ndio maana bora nije naye hapa nyumbani. Naomba umpokee.
Pole binti yangu, jisikie kama upo nyumbani.
Asante bi mkubwa. Nashukuru sana. Mimi nashukuru pia kwa kunipokea. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja. Maana nilikuwa nakaa na sister mmoja. Kwa naishi naye mageto kule. Kwa hivyo violo vyangu vipo kule geto kwake. Nilikuwa naomba nende nikachukua afu ndo nirudi hapa maskani. Basi.
Sawa.
Basi poa, haina noma. Wewe fuata violo afu ndo nitie mizigo.
Mwanangu, mbona huyu rafiki yako mimi simuelewi? Usije ukawa umeniletea jambazi nyumbani kwangu. Na kama utaniletea jambazi, unanifahamu mama yako. Sitakuelewa hata siku moja.
Mama Mdogo, ondoa shaka kuhusu hilo. Lilian ni mtu mwema tu, hizo tabia za wiziwizi hana. Ila kama umechukia kuhusu kauli, ni makundi tu aliyokutana nayo huku mjini. Ila kwenye tabia hizo unazosema mdogo Ayubu, naomba ondoa shaka kuhusu hilo. Ni mtu mwema tu.
Mtu mwema mwanangu, kwa makauli yanayotamka tamka haya mpaka napata wasiwasi.
Hapana mama mdogo, naomba usimtilie mashaka kabisa. Ni mtu ambaye namwamini, naye pia hawezi akanifanyia hivyo, maana ni mazingira ambayo amekutana nayo huku mjini, ila sio kwamba ana tabia za kuiba, hapana.
Haya basi sawa mwanangu, ila kumbuka likija kutokea tatizo kwenye nyumba hii sintakusamehe. Basi mimi nipo chumbani.
Sawa.
Hivyo yani. Oya mwanangu, ila fresh yani. Haiwezekani leo hii mwanangu unanitema yani. Eti unanikataa kwa sababu tu umepata wa kwenu ulisoma naye kitaa nini? Alafu unanikataa. Namna gani rafiki yangu? Mbona unaniletea ushuga hapa?
Sisi leo nakuwaza huko ni siku kabisa yani. Unajua ule pale mimi kanitinga sana yani ile kanikazia yani. Anataka niende kwao manyumbani kwao nikachili kidogo. Unajua mimi hapa nishazoea. Yaani nishapazoea mimi. Alafu mimi kuchili sehemu moja na kwa siwezi, si unaelewa? Sisteri, wewe mwenyewe unajua mdogo wako jinsi nilivyo. Mimi na geti kali wapi na wapi. Yule manzi anakaa kwenye geti kali. Umeona kwenda kwenye geti kali, mimi ndani wanifungie kama manzi mwanangu.
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Ni dunia. Oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama ishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama ishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia sio mbaya,